Vipawa vya Roho Mtakatifu au karama za Roho Mtakatifu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza na tutashuka chini pale. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu kama apendavyo yeye. Haleluya.
Amen.
Wow. Kwa hiyo kuna karama za Roho Mtakatifu, karama au vipawa vya Roho Mtakatifu. Wow. Biblia inasema kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Haleluya. Hataki nini? Wangapi wanafahamu? Haleluya. Hataki ukose kufahamu kwa habari ya nini? Karama za Roho Mtakatifu. Hataki ukose kufahamu. Sawa? Anataka uzijue vizuri karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaziongelea leo, na kama Mungu atatupa neema tutaendelea nazo, kwa sababu Mungu mwenyewe anataka ufahamu. Sawa? Haleluya. Hebu mwambie Bwana Yesu asante kwa sababu unataka nifahamu. Unataka nizifahamu karama za Roho Mtakatifu. Wow. Hataki uwe mjinga kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu. Haleluya. Iko hivi, madhabahu ina tabia moja. Kitu unachokisema hapa huku kinazalishwa kwa wingi. Umeona? Neno unalolitaja hapa huko linaenda linafanyaje? Linajizalisha kwa wingi. Ndio maana ni hatari sana kuweka mtu madhabahuni ambaye bado, Yohana anasema ajaribiwe kwanza. Sababu kile atakachokiongea hapa, hii ni kama amplifier. Unajua amplifier au booster? Napiga mziki kwenye simu ni mdogo sana, hauwezi kusikika hata nyumba hii ikamaliza. Nachomeka ile pin hapa. Ile booster inaenda sasa inalikuza, mnasikia bonge la mziki, mnasema ah, punguza punguza punguza. Mnasikia mpaka kule serikali ya mtaa umeitwa. Jamani, nilikuwa napiga mziki wa simu tu. Ni sawa ni simu, lakini sasa imepelekwa kwenye nini? Booster. Ikaukuza. Ndivyo ilivyo madhabahu. Kakitu kadogo inakakuza. Watu wanasema mbona haukemei dhambi kanisani kwako? Au hubiri dhambi kanisani kwako, hauhubiri dhambi kabisa. Shida ya kuhubiri dhambi ni kwamba madhabahu itafanyaje? Itaikuza. Ngoja nikwambie uwazi, makanisa yanayojidai wanahubiri dhambi ndio wenye dhambi sana. Ndio nakwambia uwazi, sema wanajificha. Lakini ukisikia mwalimu wa kwaya akampa mimba yule dada, si nani kaka. Yaani kuna uchafu mule. Tatizo sio wale washirika, tatizo ni ile message inayoongelewa pale. Madhabahu inaichukua inaifanyaje? Inaikuza. Ikishaikuza huku tutapata watu wa aina hiyo wengi. Sawa? Kwa hiyo acha kujidanganya, kuhubiri dhambi ya kufanya uwe mtakatifu kuna kufanya uwe mwenye dhambi. Si umeelewa? Haleluya. Kadhalika sasa kuhubiri utajiri kuna kufanya uwe nini? Madhabahu ndiyo tabia ya madhabahu. Kama nataka watu wawe matajiri wawe maskini, rahisi tu.
Wewe kila siku sema dhambi ni mbaya, acha usengenyaji, ndio wanaanza sasa. Walikuwa sio, ndio wanaanza. Paulo anasema nini? Nilikuwa sijui dhambi mpaka pale Torati iliposema usitamani. Torati tu iliposema usitamani, ndipo nilipoanza kutamani. Umeona? Kabla Torati haijasema usitamani, mimi nilikuwa sina shida yoyote na dhambi ya tamaa. Lakini tatizo nilipohudhuria chachi wakaanza usitamani, usitamani. Kwani kutamani ni kufanyaje? Ndio alipoanza sasa kufanyaje? Kutamani. You understand? Hallelujah. Kwa hiyo kitu ambacho tunakitaka tunakisema madhabahuni, huko chini, huko nyuma kinaenda kinakuwa kikubwa. Kianza hapa kuhubiri masuala ya uponyaji kila siku. Kitendo cha kwamba tunataja magonjwa, uponyaji, magonjwa, uponyaji. Kwanza wagonjwa wataanza kuwa wengi hapa kanisani. Si lile neno magonjwa litaenda kutuletea. Watakuwa wanakuja wagonjwa wengi wanapona. Sawa? Wanakuja wengi wanapona. Ila kama hatutaweka message yote ya kusema wakae, watakuwa wanakuja wengi wanapona alafu wanafanyaje? Kwa sababu ndicho madhabahu ilichopewa. Usilaumu. So nataka sasa tuongelee karama za rohoni. Unajua nini kitatokea? Zitaanza tena kufanyaje? Kutokea. Ni rahisi tu. Tukianza kuzisema leo, tukazisema kesho, tukazisema, tukazisema, ghafla mtashangaga huyu anaanza kutabiri, huyu anaanza kuona macho ya rohoni, huyu anaanza kuimba. Zinaanza kutokea. Haleluya. Inaweza isiwe siku moja wala siku mbili au mwezi mmoja, lakini zitaanza kufanyaje? Kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndio tabia ya madhabahu. Nasema hivi kwa sababu nakuandaa wewe kupokea karama za rohoni. Tunapoanza kuziongea, ujiandae kuzipokea na zitaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa usiseme kwamba anaacha kuhubiri dhambi, anahubiri karama za rohoni. Ndio za nini watu wazinzi tu hapa humu ndani? Ukiendelea kusema acha uzinzi ndio wanafanya sasa. Wewe jidai kama hujui chochote kinachoendelea. Sawa eh? Wataacha. Dhambi inatakiwa ikemewe, sio ihubiriwe. We anahubiriwa Yesu. Dhambi inafanywa nini? Mara moja tu. Wewe marufuku kulala na mwanamke kabla hujamuoa. Ndio tumeishia hapo. Tuendelee na somo la Roho Mtakatifu. Haleluya. Hapo ndio sawa. Lakini ndio somo la leo, acha usengenyaji. Yeah. Hapo utawapata wasengenyaji. Acha wivu. Somo la ibadani watu wanakuja kujifunza acha wivu. Hautaamini. Watakuonea wivu mpaka wewe mwenyewe. Jiandae kupokea karama za Roho Mtakatifu. Haleluya. So Bible inasema kwamba Roho Mtakatifu anasema sitaki uwe mjinga kuhusiana na karama za Roho. Nataka ufahamu namna zilivyo na namna zinavyotenda kazi, kwa sababu ukifahamu utazipokea na utatembea nazo. Haleluya. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Pana tofauti ya nini? Za karama, lakini Roho ni yule mmoja, ila ziko nyingi karama. Hapa zimetajwa 9, lakini sio 9 tu. Ziko nyingi na zingine zimetajwa kwenye Warumi na nini, lakini tutaziangalia hizi 9 ambazo ni kuu. Haleluya. Anasema pana tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule. Huduma. Kuna karama alafu kuna nini? Kuna huduma. Ni vitu vili tofauti. Haleluya, utaelewa tu. Huduma, tunaposema huduma ziko 5. Zimetajwa katika Efeso 4:11. Hatutasoma, lakini ziko ngapi? 5. Mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Hizo ni huduma. Sawa? Bwana ni yeye yule. Bwana maana yake Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasimamia karama. Sawa? Yesu Kristo anasimamia nini? Huduma. Alafu anaongeza anasema tena pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Sawa? Kuna tofauti ya kutenda kazi. Yaani kwa hivi, alafu hichi kitengo anasimamia Mungu mwenyewe. Kwa maana kwamba wote mnaweza mkawa manabii, lakini mnatofautiana staili za utendaji wa unabii. Umeona? Pana tofauti ya kutenda nini? Kazi. Mnaweza mkawa na huduma moja na karama sawa, Lakini hizo karama sawa na huduma sawa bado zinatenda kazi kwa staili tofauti. Haleluya. Alipokuwa anahubiri Klola na alipokuwa anahubiri Bonke, wote ni wainjilisti, lakini tofauti kabisa. Hiyo inaitwa tofauti ya kutenda kazi. Bonke haruki kwenye makenchi, wala anahubiri tu kama vile anaongea, ila naye ni mwinjilisti. Usiseme mwinjilisti gani kapoa. Wewe umekalili kwamba mwinjilisti lazima awe analukaluka. Hamna. Sawa? Ila wote wapo kwenye huduma gani? Uinjilisti. Kwa kuna tofauti ya kutenda kazi. Usiige. Ndani yako wewe Mungu anakushuhudiaje utende kazi? Wote tuko manabii, lakini style yangu mimi ya kufanya unabii inaweza ikawa tofauti na nabii yoyote uliyowahi kukutana naye. Na sidhani kama utakuja kukutana tena na nabii wa style hii, kwa sababu kuna tofauti ya kutenda kazi. Haina maana kwamba mimi nimemzidi yule au yule kanizidi mimi. Kila mtu yupo kwenye kitengo chake. Sasa zile style tofauti za kutenda kazi zinaitwa Mungu ni yeye yule. Haleluya, zinasimamiwa na Mungu mwenyewe. Petro alikuwa mtume na Paulo alikuwa mtume, lakini ni watu wawili tofauti. Sawa? Hizo zinaitwa tofauti za kutenda kazi. Sawa? Filipo na Yakobo wote walikuwa mitume, lakini walikuwa na staili tofauti za kutenda kazi. Haleluya. Okay. Sasa leo nataka tuziangalie tu karama. Anasema hivi, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Hichi ndio neno la muhimu sana uvijie. Tunapewa ufunuo wa Roho kwa nini? Kufaidiana. Kufaidiana maana yake wewe umfae huyu na huyu amfae huyu na huyu amfae kwa kipawa chake, kwa karama yake, sio kwa kukomoana. Umeelewa? Kwa kufanyaje? Kwa kufaidiana. Umeelewa? Yeah, ili wewe umfae yule, utamfaa kwa lipi? Kwa karama ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Karama hii itakufanya uwe wa muhimu hapa kanisani kwa sababu utatufaa sisi kwa karama yako. Haleluya. Kwa kufaidiana. Sawa? Kwa karama za Roho Mtakatifu, kwa nini tunajifunza? Kwa sababu inatakiwa zipatiwe control. Sawa? Ya, tofauti ya Roho Mtakatifu na karama ya Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kuna tofauti ya simu yangu na mimi. Umeelewa? Simu yangu naweza nikakuachia wewe. Nikikuachia wewe, kazi yako kuicontrol. Ikianza kuita mbele ya watu unaminya, inatulia. Si ndio? Yani nataka utofautishe Roho Mtakatifu na karama za nani? Za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu ziko chini yetu. Tunatakiwa tuzifanyie control. Roho Mtakatifu hayuko chini yako, Roho Mtakatifu yupo juu yako. Ni kiongozi. Umeelewa? Tofautisha hivyo. Roho Mtakatifu na nini? Na karama ya Roho Mtakatifu. Karama ya Roho Mtakatifu anakupa wewe. Uicontrol, uifanyie kazi. Ndio maana siku ya mwisho atakudai kwamba mbona hukutumia karama niliyokupa? Asingeweza kukudai kama hakukupa wewe iwe chini ya uongozi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. So tunapewa hizi karama kwa ajili ya kufaidiana. Akiwa na maana kwamba usije ukatumia matumizi mabaya. Kwa maneno mengine, unaweza ukaamua ukaitumia karama ya Roho Mtakatifu kwa matumizi mabaya. Unaweza nikaamua ni mimi kwa level yangu niliyofikia naweza nikaamua hapa nikamwangalia kila mtu na nikamtabiria. Ila sasa baada ya kutabiria naamua sasa nikupige hela au nikufanyaje? Si ndio? Nakwambia kitu cha ukweli. Nikishakwambia kitu cha ukweli nasema sasa ili nikuombee toa 100,000. Sasa ule uwezo wa kwenda kwenye data zako za ukweli ni karama ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Lakini sasa kukuambia toa 100,000 ukute sio Roho aliyenifanyaje? Aliyeniambia. Kwa pale nasema sasa sijaitumia karama ya Roho kukufaidia wewe, ila nimeitumia kukufanyaje? Kukomoa. Ndio maana nasema hapana, karama za Roho hazijatolewa kwa lengo hilo. Zimetolewa kwa lengo ya kufaidiana. Kwamba natakiwa nikuangalie wewe. Umeona, wakati napita hapa nakuombea nimekuacha. Unajua kwa nini nimekuacha? Kuna kitu nimekiona. Au hujagundua kama nimekuacha? Sawa? Sasa sitaki kutumia hiyo data kumkomoa huyu dada, wala kumchafua, wala kumfanyaje. Natakiwa niitumie hiyo taarifa niliyopewa na Roho kumsaidia, kumfaidia ili anufaike. Simeona hicho kitu?
Yes, hiyo ndio lengo kuu la karama za Roho. Hatupewi karama za Roho kukomoana wala ili uonekane wewe ndio wa maana sana, ili uonekane wewe ndio wa muhimu hapa kanisani, ili aonekane mchungaji wako hana lolote. Sio lengo lake. Lengo lake ni kufanyaje? Kufaidiana. Haleluya. Kwa nini hivyo? Kwa sababu unaweza ukaamua kuzitumia bila kuwafaidia watu. Mungu anaweza kupa kipawa cha kuponya na ukasema 100,000 moja. Ukimwi 100,000, kansa 200,000, kisukari 80,000, ukajiwekea. Sawa? Ila ile ni karama ya nani? Ya Roho. Kwa nataka utofautishe roho na karama ya Roho. Sawa? Yeah. Okay, twende tuanze kuzitaja. Maana mtu mmoja apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo roho yeye yule, na mwingine wao. Hizi hapa tumezisoma hapo. Sasa hizi karama tunazigawanya katika makundi matatu. Makundi mangapi? Matatu. Hizi karama ziko 9. Ili uweze kuzisoma vizuri tunazigawanya katika makundi matatu. Nitayataja tu alafu nitaenda kwenye karama, pengine leo tutaiangalia moja tu alafu tuondoke. Kwa sababu sio rahisi kuzimaliza zote 9 kwa kipindi hiki cha asubuhi. Na sivyo tuwe na uhakika kwamba mtalala, mtaamka, tunaendelea. Siku moja Paulo alihubiri, watu walilala, waliamka, anaendelea tu. Mmoja mpaka akadondoka kwenye gorofa kwa sababu ya usingizi. Akajidai alikufa kabisa, akafa. Alipokufa Paulo akaenda akamfufua, akamwambia kaa pale, somo linaendelea. Sasa yale mahubiri yale kweli yale ndio yalikuwa marefu. Mpaka watu wanakufa hapo hapo. Wakifa wanafufuliwa na ibada inaendelea. Tulifikia pointi ya ngapi? Tukaza da, huyu Paulo leo katukamata. Mpaka hata msiba haogopi. Aise. Kwa tutajifunza angalau moja tu au mbili tatu hivi kwa ajili ya muda. So ziko katika makundi matatu. Kundi la kwanza linaitwa karama zinazofunua. Zinafunua kitu kilichojificha. Chua kinakuwa wazi. Karama zinazofunua. Kama kuna kitu chochote kimekufunika leo tutakifunua. Haleluya. Hizi karama kazi yake ni kufanyaje? Funua. Ah, bwana. Kumbe hiki ndio tatizo. Zinafunua jambo. Hapa kuna neno la hekima. Sawa? Namba 1, neno la hekima katika karama zinazofunua. Mbona uandike? Namba 1, neno la hekima. Namba 2, neno la maarifa. Namba 3, kupambanua roho. Hizi ni karama tatu ambazo zinafanyaje? Zinafunua. Sasa kila moja hapo itafunua kitu chake, haziingiliani. Kuna kitu ambacho kitafunuliwa na neno la hekima. Kuna kitu ambacho kitafunuliwa na neno la maarifa. Alafu kuna kitu ambacho kitafunuliwa na kupambanua roho. Haleluya. Sio kila kitu kitafunuliwa na kila karama. Ila zote kazi yake ni kufanyaje? Kufunua. Na sikiliza, inaitwa neno la hekima, haitwi hekima. Inaitwaje? Inaitwa karama ya neno la hekima. Sema. Haleluya. Haitwi karama ya hekima. Inaitwa nini? Karama ya neno la hekima. Usichanganye na hekima ya kibinadamu. Hii inaitwa neno la hekima. Linakuwa ni neno tu pa pa pa. Sio ile mtu anakusikiliza anaanza kutoa hekima zake. Hiyo sio karama ya neno la hekima. Karama ya neno la hekima ni neno tu kama inavyoitwa neno la hekima. Sawa? Yeah. Alafu na nyingine inaitwa karama ya neno la maarifa. Sio karama ya maarifa. Neno la, yani neno tu t t t basi la maarifa. Sio maarifa mingi, unajua hesabu, hiyo sio karama hiyo. Hiyo si umesoma tu darasani. Sawa? Ni maarifa tu machache tu tap. Tena maarifa. Sawa? Tutakuja vizuri.
Nitakuja kuzielezea na leo tutasoma kipengele hichi tu. Basi. Alafu baada hapo kuna karama ya kupambanua roho. Hizo tatu ziko kwenye hiyo. Baada hapo tuna karama zinazosema. Zile zinafunua lakini zinatulia kimya. Sawa? Baada hapo kuna karama zinazofanyaje? Zinazosema jambo. Hizi hazifunui. Yaani tofauti ya kufunua na kusema ni kwamba kufunua, jamaa anakaa tu hivi anakuwa anajua kitu kama ambavyo nimekuacha hapa. Kuna kitu tu nimekijua nimetulia, sijasema kitu wala nini. Kusema ni tofauti. Kusema ni kwamba lazima isikike. Sasa wakati mwingine inaenda mbali zaidi kiasi kwamba anayesema naye ndo anasikia kwa mara ya kwanza. Sio, umeelewa? Anayesema naye ndo anasikia kwa mara ya kwanza, naye ndo anasikia pale pale na ndo anasema. Hizi zinaitwa karama zinazosema. Sawa? Namba moja, kuna aina za lugha. Tufanye hivi, namba moja ni unabii. Wow. Namba moja ni unabii. Tunazipanga kulingana na ukubwa wake. Karama zinazosema ya kwanza ni unabii, ya pili aina za lugha, ya tatu tafsiri za lugha. Hizi ni karama zinazosema. Unabii, aina za lugha, tafsiri za lugha. Hizi karama huwa hazikai kimya, zenyewe zinaongea tikitiki. Sawa? Sasa kuna tofauti ya unabii na nabii. Sawa? Katika huduma tano kuna huduma inaitwa nabii. Katika karama tisa kuna karama inaitwa unabii. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sawa? Unabii anaweza kuwa nao hata mtu ambaye sio nabii. Umeona? Kuwa nabii tunaziita zile ni ofisi. Ni nini? Ni ofisi za utendaji kama wizara. Sasa wizara ya maji ina mtu anaitwa katibu mkuu. Lakini isikuchanganye kwamba ukimkuta katibu mkuu wizara ya elimu kaisi naye anajua maji. Hapana. Sio, umeelewa? Tofautisha. Kwa hiyo hii karama ya unabii inaweza kupatikana kwa mtu yeyote katika zile huduma tano. Sawa? Lakini haitamfanya huyo mtu kuwa nabii. Kuwa nabii ni kipimo kirefu zaidi, ni shimo refu zaidi kuliko kuwa tuna karama ya nini? Ya unabii. Kwa sababu hii ni ofisi, hiki ni kitendea kazi. Umeelewa? Kuna kinyozi alafu kuna mashine ya kunyolea. Kinyozi ni ofisi. Sawa? Lakini wembe ni mashine, ni kitendea kazi. Sasa haina maana popote utakapokuta wembe ni kinyozi. Pengine panaweza kuwa sebule ya mtu tu. Ila pana nini? Pana wembe. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiki ni kitendea kazi cha ofisi. Lakini kinaweza kupatikana katika ofisi yoyote ile. Haitamfanya huyo mtu awe nabii. No. Haleluya. Baada ya hapo kuna aina za lugha. Aina za lugha ni pale mtu kwa Roho Mtakatifu anaanza kuongea lugha nyingine. Sasa ngoja niweke vizuri hiyo hapo. Kuna lugha namna tatu ambazo mtu anaweza kaziongea kwa Roho Mtakatifu. Ya kwanza ni lugha ya mbinguni ambayo anaongea yeye na Mungu tu. Hiyo lugha ndio ambayo mnanena nyinyi wote hapo mnapoanza kunena kwa lugha. Ile inaitwa lugha ya nani? Ya mbinguni. Hiyo sio hiyo niliyoitaja hapo. Hiyo sio karama kati ya zile karama tisa. Umeelewa? Kwa sababu ile sio kwa ajili ya watu. Kumbuke hizi karama Paulo ameshatuambia ni kwa ajili ya kuwafaidia nini? Watu. Kunena kwa lugha sio kwa ajili ya watu, ni kwa ajili yako wewe na Mungu. Basi kwa ajili ya kuijenga nafsi yako. Kwa ile haiko hapa katika hizi karama tisa. Ile lugha unayonena wewe, ile sio aina ya lugha. Ile ni kunena kwa lugha kwa kawaida tu ambako wewe unawasiliana na Mungu mambo ya siri. Wewe na Mungu mnawasiliana huko, sisi hatujui. Sometimes hata wewe mwenyewe haujui. Ila Roho Mtakatifu anakuwa anajua kwamba huyu kaumizwa na mamdogo wake. Umeona? Ila yeye mwenyewe hajui kilichomuumiza ni kitu gani. Kwa hiyo Roho anakuwa anakuombea kwa Baba kupitia kinywa chako. Anakuombea, ndio yale maneno ambayo unanena na wewe mwenyewe huyaelewi. Umeona? Ila unaomba tu kawaida.
Ile inaitwa kunena kwa lugha. Sawa? Aina ya lugha ni tofauti. Aina ya lugha ni karama ambayo sio kila mtu anayo. Ila kunena kwa lugha kila mtu ananena, na kama uneni unapaswa kunena na tutakuombea. Hiyo ni ya kila mtu, kila mtu imradi tu ameokoka anapaswa kunena kwa lugha. Sawa? Hiyo ni universal. Lakini kuna aina ya lugha. Aina ya lugha hii sio ya kila mtu. Hii ni ya wale ambao Roho atawajalia. Biblia inasema kadiri apendavyo Roho yeye yule. Sasa hii yenyewe unakuwa unanena lugha za kibinadamu, ila sio tunazozijua sisi hapa. Kwa Roho Mtakatifu unaweza ukaongea Kiarabu. Sawa? Unaweza ukaongea Kichina. Unaweza ukaongea sometime hadi Kiingereza. Kuna siku tuko shuleni pale. Tuko kwenye maombi si nini. Lilishuka wingu la Roho Mtakatifu pale. Liliposhuka watoto wa form 1 walianza kuimba nyimbo za Kiingereza. Sio wanaimba yani wanajipanga, sijui niwaelezaje. Yaani hata kila mtu kageukia kule na yule, lakini wanaimba nyimbo alafu ya Kiingereza. Alafu watoto wa form 1. Sio form 1 zile shule za nani? Form 1 hizi za Kayumba hizi ambazo hata kusalimia wenyewe good morning inamsumbua. Sio, umeelewa? Lakini watoto wakawa wanaimba nyimbo za Kiingereza, wanaomba kwa Kiingereza, kwale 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 kwale. Ile inaitwa karama ya aina za lugha. Ndio iliyokuwa imeshuka pale inatenda kazi. Umeelewa? Yeah. Ni lugha za kibinadamu za huku duniani, lakini unakuwa unaziongea kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Wewe ukishamaliza pale tukikuuliza ulikuwa urudia tena yale maneno, chenga. Kwa sababu hukutumia akili zako, zilitoka ndani. Kwa hiyo mtu kama huyo tunasema ana karama ya aina za lugha. Unanena lugha inayohitaji kutafsiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa ya Kichina, inaweza kuwa ya kinini. Kuna siku moja ilikuwa ibadani, mama mmoja akashikiwa na roho, akaanza kuongea Kiarabu. Watu wasianze kuhisi ni mapepo, rafiki yangu. Wakahisi haya mapepo ya nini? Ya Kiislamu. Kumbe Uislamu na Uarabu ni vitu viwili tofauti. Uislamu ni roho, Uarabu ni lugha. Kiarabu ni lugha tu kama Kiswahili tu. Basi akanena akanena akanena, mchungaji akamwacha. Alipomwacha, kumbe pale kanisani alikuwepo Mwarabu ambaye hayo mahubiri mnayohubiri yeye hafanyaje? Haelewi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akatafuta namna ya kumhudumia na yule nani? Mwarabu. Sio, umeelewa? Baada ya pale Mwarabu akatoka sasa naye kaelewa. Akaenda kumuelezea mwenzie, yule alikuwa ananisema mimi. Alikuwa kusema wewe kivipi? Amesema hivi, amesema mambo yangu hivi na hivi na hivi, kwa akanijibu maswali hivi na hivi nilikuwa najiuliza, basi kweli Mungu ameongea na mimi. Umeona? Ile ni karama ya nini? Aina za lugha. Sawa? Inaposhuka yenyewe inakuwa inahitaji kutafsiriwa. Yaani utamuona kabisa kwamba huyu haneni ila anaongea. Anaweza kana anaweka na vitendo, anacheka. Yaani ni lugha kabisa, unaona huyu anaongea ila sasa hatujapata tafsiri. Ndio maana inafuata karama inaitwa tafsiri za lugha. Sawa? Tafsiri za lugha sasa inakuja kumtafsiri huyu anachokinena kwenye lugha yetu sisi. Umeelewa? Sasa wakati mwingine mtu mmoja anaweza kuwa nazo zote mbili au akawa nayo moja. Akiwa nayo moja atahitaji apate mwenzie wa pili ili hii itufae, kwa sababu akitafsiri, akiongea tu hivyo sisi tutatoka hatujaelewa kitu. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema anenaye kwa lugha na aombe apewe tafsiri. Alikuwa hamaanishi kwamba ile lugha unayoomba wewe. Zile lugha za vitendo. Unaona kabisa huyu kuna kitu anaongea, huyu kuna kitu anaongea. Unaona kabisa anakunyeshea kidole. Unaona kabisa anaongea na mimi lakini sio anaongea nini. Sasa ile ndio Paulo alikuwa anasema aombe apewe tafsiri kwa sababu inawaacha watu wamechanganyikiwa. Lakini hii ya kunena hii hakuna mwenye muda na wewe. Ila ipo ile ambayo unaona kabisa huyu mtu anaongea na kanisa. Lakini sasa anaongea nini? Hatujui. Ndio maana Paulo akasema sasa akiwepo mtu kama huyo inabidi amuombe Mungu ampe na ile ya pili kwa sababu atawachanganya watu kanisani. La sivyo wawepo wawili. Awepo wa kunena, awepo na kutafsiri ili kupunguza nini? Watu wasichanganyikiwe, waelewe kwamba alichokuwa anakisema Roho wa Bwana ni hiki na hiki na hiki. Siku moja tulikuwa chuo.
Tuko chuo pale, tukaanza maombi. Maombi, dada mmoja ana karama hiyo. Pap, akaanza kunena. Kiki, kiki, kiki. Sasa mimi nina karama hiyo. Yeye akawa ananena, mimi natafsiri. Hatujapangana, si umenielewa? Kwanza yeye kageukia kule na mimi nimegeukia kule, kila mtu uwepo umeshuka, kila mtu kaanguka kivyake. Sawa? Kila mtu anagaragara kivyake. Lakini ghafla tu wote wakakaa kimya. Tukabaki wawili tunaongea. Yeye anaongea, kwanza tukaongea kama vile tunaongea pamoja. Wewe tunaongea tunaongea tunagonga. Yaani alikuwa kama maajabu. Tukaongea muda mrefu. Baadaye ikachange, tukaanza kutafsiri. Yeye anaongea, mimi natafsiri. Yeye anaongea, natafsiri. Baadaye tena mimi nikageuka, mimi nikaanza kuongea, yeye anatafsiri. Mimi naongea muda mrefu kama nusu saa hivi. Na tafsiri na zilikuwa issue za kipindi kile rais yule alikuwa amepotea na alikuwa anaumwa sijui nini enzi hizo. Kwa zile issue tu tukawa tunaziongea pale ndani. Haleluya. Sasa ile inaitwa karama za sauti au zinazosema, kwa sababu kwa mara ya kwanza na sisi ndo tunasikia alafu na sisi ndo tunasema. Ni tofauti na zile zinazofunua. Zile zinazofunua nasikia kwanza alafu naamua nikwambie au nisikwambie. Umeona? Ila hii na mimi na ndo nasikia, wote tunasikia kwa mara ya kwanza, wote tunasema, yani wote ni wageni. Na mtu akiwa na hii hapa, baada ya pale usimuulize sasa ulikuwa unamaanisha nini? Haelewi. Umeona? Yeye mwenyewe hajui kwa sababu naye amesikia kwa mara ya kwanza. Lakini yule wa ufunuo inawezekana alichokuambia ni vichache katika vingi alivyoviona. Ila amekwambia tu viwili kwa sababu ameona kama utashtuka sana. Kwa ukifuata baadaye ukasema hebu niambie tu uwazi bwana, anza kuambia upo tayari? Una kifua? Umeona? Huyu wa ufunuo sasa anakuwa na data nyingi, anaamua kukuambia tu chache kutegemea na anavyokuona. Lakini huyu wa karama zinazosema naye anasikia kwa mara ya kwanza. Kwa hana taarifa zaidi ya ile aliyokuambia. Ajui. Kuna siku moja mama mmoja nilikuwa nafundisha hizi karama, akaja akaniambia kitu anachosema ni kweli. Nilikuwa kanisani Dodoma pale. Akaja mtumishi mmoja katikati ya ibada akaninyoshia kidole akaanza kunitabiria. Kwa hiyo karama sasa. Ananena anatafsiri, ananena anatafsiri, ananena anatafsiri. Sio akawa ananiambia sasa vitu sikuvielewa elewa. Baada ya ibada nikamfuata nikasema sasa mtumishi, kitu hicho kwa nakisema sijakuelewa, kwa hiyo kuna maanisha niendelee na hii kazi au niache? Sasa endelea tu kumuomba Mungu, mimi mwenyewe sielewi. Umeona? Hii ndio karama ya nini? Aina za lugha. Yaani naye anakuwa anasikia kwa mara ya kwanza, kwa hana taarifa zaidi ya ile uliyoisikia wewe. Kama wewe ulivyopata kitu kigeni, naye amepata kitu kigeni. Sawa? Ya, sasa tofauti ya unabii na hizi ni nini? Unabii wenyewe unaenda moja kwa moja unanyoosha ti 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 ti. Ila aina za lugha na tafsiri za lugha zinanenwa na kutafsiri, zinanenwa na kutafsiri. Lakini unabii wenyewe unanyoosha moja kwa moja. Hii Bwana asema hivi na hivi na hivi. Ti. Ila naye atakuwa kwenye kundi lile lile, naye atakuwa anasikia kwa mara ya kwanza na kusema kwa mara yani anaposema pale naye ndo anasikia pale pale. Sawa? Yeah. Ese? Twende karama za zinazotenda au karama za matendo. Karama zinazotenda hizi nazo ziko tatu. Zinaitwa pia karama za nguvu, ubabe. Ziko tatu pia. Kuna karama inaitwa neno la imani, kuna karama za kuponya na karama za miujiza. Tatu. Neno la imani, kuponya na nini? Miujiza. Ndio maana zinaitwa karama za nguvu na ubabe. Hizi zenyewe zinaweza zisiongee kitu, ni matendo tu au maneno machache, vitendo kwa wingi. Sawa? Ndio maana zinaitwa karama za nguvu zinazotenda. Ziko sana kwenye utendaji na utekelezaji. Kwa kundi la kwanza linafunua, kundi la pili linasema, kundi la tatu linatenda. Sawa? Hii karama inaitwa neno la imani, haitwi karama ya imani, inaitwa karama ya neno la imani. Tofautisha. Neno la imani sio karama ya imani.
Karama ya imani hamna kitu kama hicho. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Sawa? Yes. Sio kila mtu mwenye imani ana karama ya imani. Nataka utofautishe hapo. Karama ya neno la imani yenyewe ni neno linakuja tu, neno pa. Hakutakuwa na mvua wala umande katika nchi hii ila kwa neno langu. Anaondoka. Hilo linaitwa neno la imani. Ni neno hili ti. Jamaa anaondoka. Madhara yatakayotokea hapo mtayaona. Sawa? Hiyo inaitwa neno la imani. Yaani mtu kwa Roho Mtakatifu anasukumwa atamke neno na yeye mwenyewe hajui lilikotokea, ila anajikuta ameshatamka papa. Kishatamka lile neno, vinaanza vitendo kufuata. Shaka tu mvua hamna, umande hamna, njaa ishaingia. Hiyo ndio inaitwa neno la imani. Elisha akasema kesho panapo majira kama haya chakula kitauzwa katika lango la Samaria. Kaenda zake kulala. Sio anaenda kuhangaika. Sasa kitatoka wapi? Jamaa mmoja akajibu jeuri eti hata Mungu madirisha ya mbinguni angefunguliwa. Elisha akasema sasa utaona lakini utakula. Na kweli aliona lakini hakula, kwa sababu wakati watu wanang'aniana chakula walimkanyaga akafa. Sawa? Hiyo ndio inaitwa neno la imani. Ni neno tu, kineno tu kinatokea tu pa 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 pa. Nimeshamaliza. Siku moja walikuwa wanaenda airport. Dr. Oyedepo alikuwa na mgeni wake anamsindikiza airport. Wanakaribia pale airport wakakuta ndege ndio inapaa. Washachelewa. Akafungua dirisha akasema stop. Ndege ikageuza ikarudi. Umeliona? Hilo ni neno tu, kama neno tu. Pa! Neno hili. Lakini sio linatoka kwenye akili, linatokana na roho. Usijifanyishe, utafeli. Alafu ukifeli utaaibika. Sawa? Wewe kama vipi, wewe kaa tu kwenye imani. Kwenye tofauti ya imani na neno la imani iko vipi? Imani tunaamini juu ya kifo cha Yesu kilimaliza yote. Nimesemaje? Imani tunaamini nini? Umenielewa? Hiyo ndio imani. Kama ulikuwa hujui, yani imani usikue mambo mengi. Kifo cha Yesu kilimaliza magonjwa, kilimaliza umaskini, kilimaliza, hiyo ndio imani. Kwa hiyo nikisikia dalili za tumbo kuuma nasema itakuwa shetani anauma tumbo. Mimi siwezi kuuma tumbo kwa sababu kifo cha Yesu kilimaliza yote. Hiyo ndio imani. Neno la imani sio hivyo. Neno la imani linakuja tu, alieleweki lilikotokea wala linakwenda. Naweza nikatoka tu hapa nikasema wewe hautakuwa na kansa kuanzia leo hata milele. Nisijue kwamba ana kansa au hana. Yaani sielewi chochote. Lakini kumbe naye alikuwa na kansa. Umeelewa? Hilo ndio neno la imani. Kwa wakati mwingine linaweza likasababishwa na vitu fulani, lakini linatokana na Roho Mtakatifu. Usijibunie. Kuna siku moja niko pale kwenye counseling, kaja mama mmoja akaanza kuniambia mateso anayoyapitia. Ananiambia ghasla nikakuta yamekuwa deep sana, yamenisikitisha. Basi wakati nimesikitika pale, ghafla Roho wa Bwana akaniambia, tamka neno. Tamka neno gani? Akasema tamka, anakuja joka atakula hayo mateso yote. Umeona hilo neno? Hilo linaitwa nini? Neno la imani. Hamna sehemu ilipoandikwa kwamba umuite joka atakula. Yaani from nowhere tu likaja neno. Nikasema ukitoka hapa atakuja joka atakula hayo mateso yako yote. Nimemaliza. Hilo ndio neno la imani. Ni neno tu linakuja. Kuna mtu mwingine kwaga anamwombea kila siku, anakuja anamwombea, anamwombea, vifungo vingi haviishi. Nikasema du, tutamaliza mwaka huu kweli? Mbona kama miaka mingi sana itaenda. Mungu hebu fanya kitu hapa. Tu kila siku yani yeye mapepo na yeye na mapepo. Siku moja Bwana akaniambia fanya kama unaokota jiwe, nikafanya hivi. Akamwambia mtupie, mwambie wewe Goliath, nakupiga wewe Goliath, afu na Wafilisti wote wanaondoka. Nikarusha nikasema piga wewe Goliath na Wafilisti wote wanakimbia. Nilipomrushia pale nikamwambia mama imeisha. Akasema bado, nikasema imeisha. Bado, nikasema kwa sababu hawezi kunielewa. Nikamwambia sasa nenda kwanza, sikilizie hizi siku tatu, ukiona bado unaendelea uje. Maana hawezi kuelewa neno la imani. Si umeelewa? Hapo sijaenda kwenye kifo cha Yesu sasa hapo. Nimetoa tu nini? Neno. Nataka utofautishe imani na neno la imani.
Ni neno tu moja tu papo linakuja tu pa, unalitamka. Afu lile neno linaenda kuleta matokeo. Hiyo ni karama. Usijitamkishe. Sawa? Usifanyaje? Usijitamkishe. Utafeli. So inatokaga tu, yani kwenyewe haujui ilikotoka tu, unakuta tu imetoka pa. Ile inafanya kazi, inaitwa karama ya nguvu hiyo ya neno la imani. Sawa? Kama kuna mtu ana shida usilazimishe, mfundishe neno. Mwambie Yesu alichukua magonjwa yako yote, muombee atapona. Usilazimishe kutumia nini? Neno la imani. Sawa? Wakati Roho wa Bwana hajakupatia. Umeelewa vizuri? Akija mtu anaumwa usilazimishe kutoa neno la imani, mfundishe neno kwamba nini? Yesu alichukua mateso yako yote, alafu baada ya hapo ufanyeje? Umuombee, atapona. Sawa? Ila ziko zile kesi ambazo Roho Mtakatifu hatoi hiyo nafasi. Au umemfundisha we bado haelewi kitu. Fundisha, fundisha. Sijui kwa watu wengine wanakuwaga wameshikwa na nini rafiki yangu. Utafundisha hawaelewi chochote. Sasa Roho wa Mungu anaamua kutoa msaada wake. Anatoa nini? Neno la imani. Si umeona hiyo tofauti? Yes. Pa, kitu kinatokea. Baada hapo kuna karama za kuponya. Karama gani? Za kuponya. Hizi ni tofauti. I say, lengo langu ni kuongelea zile karama pale juu. Bwana nimeanza kupoteza muda mrefu huko. Lengo langu nataka niongelee zile za kufunua. Ili tufanye hapa mafunuo funuo. I say, mbona nimekaa sana huko? Na muda wangu unaonyesha kabisa kwamba I say ondoka, ondoka, ondoka. Karama za kuponya zinaitwa karama za kuponya kwa maana kwamba ziko nyingi, ila zote zinashughulikia nini? Kuponya. Sasa ili uweze kuzielewa vizuri karama za kuponya, inabidi nizichanganye moja kwa moja na karama za miujiza. Miujiza na kuponya vinatofautiana sehemu fulani. Mtumishi mmoja akujua tofauti hii, akawa amefundisha neno la imani kama nilivyokuwa nawafundisha somo la imani, sio neno. Somo kwamba Yesu alichukua magonjwa yako yote nini, akafundisha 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 akafundisha, akasema haya wagonjwa wote njooni mbele. Ombea ombea ombea, wengine wakapona wakafika kwa huyu kipofu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Unaona? Hamna kitu. Hapa huoni kitu chochote? Asione. Hamna, lazima Yesu alichukua magonjwa yako. Pa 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 pa, pa ombea ombea. Hauoni kitu? Ah, sioni kitu. Hamna. Wakarudia tena. Ombea ombea ombea, wakashangaa dakika 20 mpaka wakutano wanataka waanze kutawanyika sasa. Mtu mmoja anawachelewesha. Na yeye amesema kwamba Yesu alichukua magonjwa yako wote hapa mtapona wote, na wote wamepona, wamebaki huyu. Sasa unamuondoa pale kwa hekima gani? Utatumia hekima kwamba Roho hataki wewe upone? Hamna, sio kweli. Basi baadaye akasema sasa makutano wote tuanze maombi. Akaanza kunena kwa lugha, Mungu sasa niambie sasa nafanyaje sasa, mbona hii kitu haiendi? Akanena akanena akanena, akamwambia hivi, tamka pokea muujiza wa kuona, usiseme pokea uponyaji wa kuona. Sema he, kwani kuna tofauti gani? Akamwambia ndio ulivyokosea, hujui kama kuna tofauti ya uponyaji na muujiza. Sasa ngoja nijaribishe. Akamwambia pokea muujiza wa kuona kwa jina la Yesu. Pale pale papa yakaanza kuona. Sasa hivi unaona? Naona. Unaona kabisa hivi? Naona. Tuone tembea peke yako. Akatembea. Rudi. Akarudi. Sasa he. Baadaye akaanza kumuuliza Mungu, hebu niambie tofauti yake ni nini? Kwanza akamuuliza yule mgonjwa, kwani tatizo ni nini? Kaambia mimi wakati na niliwahi kuumwa jicho, nilienda hospitali, nilitolewa kila kitu vya ndani kwa sababu walidai kwamba vimeathirika, kwa hiyo vitazidi kuniathiri na ni wale vimelea wataenda sehemu zingine, kwa hiyo wakatoa kila kitu vya ndani. Aha. Kwa hiyo wewe ndio unahitaji muujiza sasa. Simenielewa hapo? Muujiza ni uumbaji. Yaani kuna sehemu fulani ya uumbaji inafanyika. Uponyaji ni ukamilishaji. Ni kitu kizima, yani kipo ila tu hakifanyi kazi vizuri, kimegonjweka, kimepata udhaifu, ila mkono upo, ila hauwezi kunyanyua kitu. Muujiza mkono wenyewe haupo, umekatwa na jamaa kashaula. Sawa, huyo atahitaji nini? Muujiza. Ila mkono upo kabisa, lakini hauna nguvu, huyo anahitaji nini? Uponyaji. Simuona hiyo tofauti? Sasa zote hizi ni karama za Roho Mtakatifu. Sawa?
Yes. Muujiza na uponyaji. Sasa kuna tofauti ya uponyaji wa imani na uponyaji wa karama. Du. Taenda kule kweli. Haleluya. Ehe, karama za uponyaji zinavyotenda kazi ni tofauti na yule anayetumia tu mafundisho na kuwaombea watu. Sawa? Hizi karama hazina kila mtu kama karama zingine. Sio kila mtu atakuwa na karama za miujiza na karama za uponyaji. Kwanza zinaitwa za uponyaji, zikiwa na maana kwamba sio wewe utakuwa nazo za uponyaji wa aina zote. Kwa mfano mimi najua kabisa kwamba Mungu katika karama ya uponyaji iliyopo, yani ya kisukari, yani nakipenda, yani niseme nakipenda au yani nakihisi kabisa kwamba yani uponyaji wa kisukari kwangu ni rahisi. Sio, umeelewa? Hiyo ipo, situmii nguvu naposhughulika na wagonjwa wa kisukari. Kwanza na fly. Umeona? Ila wakija hawa wa kansa inabidi niwafundishe imani vizuri, kwa sababu najua kabisa hiyo karama mimi kwangu haipo. Sio, umeelewa? Hiyo ndio tofauti. Karama naweza kumsaidia mtu pengine hata bila kumfundisha, au akawa na kaimani kadogo sana, naweza kumsaidia. Lakini kama sina karama, nitatakiwa nimfundishe yule mtu aliamini nini? Neno la Mungu. Kwamba Yesu alifanyaje? Alichukua magonjwa yako yote. Aliamini hilo neno, ndo nimuombee. Nisimwombee kabla hajafanyaje? Hajaliamini neno, kwa sababu sina ile karama. Simeelewa? Yes. Kwa karama ya uponyaji sasa yenyewe itatenda kazi mtu hata akiwa na kaimani kadogo tu, itatenda kazi. Sawa? Lakini imani, mafundisho kama mafundisho, mimi kama sina ile karama, natakiwa nimchukue yule mtu nimpeleke kwenye level ya nini, ya mafundisho, aamini kwamba Yesu alichukua magonjwa yake. Akishaamini nimuombee. Sasa itakuja hivi, karama hii huwa inachagua pia. Mnaweza mkawa wote hapa, ikaponya 1 2 3, wengine ikawaacha. Huwa inachagua karama. Wakati lile mafundisho yale ya imani hayachagui, yanaponya wote wote wote. Simenielewa? Ila ile huwa inachagua, na mara nyingi inapenda wenyewe hawajaokoka na wachanga kiroho. Mara nyingi ndio inawapenda hao. Ila kama upo kanisani mwaka wa pili, wewe utakuwa unaombewa unarudi, inakuacha. Kwa nini? Kwa sababu inasema hivi, wewe mpaka leo hujajifunza imani tu unasubiri nini? Hamna. Tunawataka wale ambao hawajaokoka ili waje kwa nani? Kwa Yesu. Na wale ambao ni wachanga ili wasirudi wapi? Nyuma. Kwa sababu bado ana madawa yake aliyochukua kwa mganga, bado anawaza niendelee kunywa au niache. Kwa hiyo msipo mshughulikia atayanywa. Sio, umenielewa? Kwa zinapenda wale wachanga na wale ambao hawajaokoka kabisa. Ndio maana mara nyingi hizi karama wanatembea nazo wainjilisti wanaoenda kuhubiri mitaani. Wanatembea na hizi karama kwa sababu Mungu amewapa hizo, kwa sababu kule wanakutana na watu ambao hawajui chochote kuhusu Yesu. Sio, umenielewa? Hizo ndo karama za uponyaji na miujiza. Kwa hiyo na zenyewe zinatofautiana. Kuna mwingine anakuwa na uponyaji sana wa mifupa. Jamaa mmoja anaitwa Nabii Joseph kule, yani yeye mifupa. Umevunjika si mfupa ukafanya pa. Hiyo ndo anapenda yani. Si mfupa mwingine ukageukia huku, yani yeye ndo karama yake. Kikuwekea tu mkono unashangaa inaanza kukunjuluka tu yenyewe, gudu kuchu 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 kuchu. Inakaa kwenye line. Hapo hapo. Hiyo ni karama. Sasa ukimletea wagonjwa wa kansa unasema leo kazi ipo. Wewe nini kansa? Hamna mwenye mfupa hata mmoja. Wewe nini ukimwi? Da. Kwa sababu yeye ana karama ya nini? Ya kuponya, lakini mifupa mifupa. Umeelewa? Kwa mkienda wenyewe wa ukimwi inabidi awapeleke kwenye imani, kwa sababu huko sasa hana cha kuwasaidia. Hiyo ndio tofauti. Wow, nataka niongelee karama zinazofunua hapa, hata niongelee hata moja tu. Alafu tumalize somo letu la leo. Karama zinazofunua. Mmezielewa hizo zingine? Karama zinazofunua naam ziko tatu. Kuna karama inaitwa neno la hekima. Neno la hekima kiufupi tu ni mapenzi ya Mungu. Kujua mapenzi ya Mungu juu ya jambo fulani. Ni nini? Hiyo ndio karama inayofunua neno la hekima. Inaitwa neno la hekima. Inafunua mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini? Mungu hataki nini? Bas, simple like that. Kwa nini Mungu anaweka hii? Watu wengine wanateseka na mapenzi ya Mungu, hata sio shetani. Wanasumbuka na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwetu sisi ni tofauti. Mungu anachokuwazia wewe na yule na yule na yule ni tofauti. Wewe ana mpango mwingine na huyu ana mpango mwingine na huyu ana mpango mwingine. Sasa Mungu ameweka hii karama kwa sababu mpango wa Mungu una tabia ya kukutesa. Sawa? Linaitwa kusudi la Mungu. Lina tabia ya kufanyaje? Ya kukutesa na kukusumbua. Linaweza likakuharibia uchumi, likakuharibia ndoa, likakuharibia kila kitu. Kusudi la Mungu.
Alafu kwa sababu ulijui linaendelea tena kukutesa. Kwa Mungu akaweka karama kama ili ilifunue lisiendelee kukusumbua. Mapenzi ya Mungu ni nini? Nakumbuka binti moja alikuwa pale Marekani. Sasa yeye mapenzi ya Mungu kwake ilikuwa awe missionary Afrika. Hayo ndo nani? Mapenzi ya Mungu. Akaolewa mume wake hana hizo habari za utumishi wala nini. Imefika anasikia sauti ya Mungu inamwambia nenda wapi? Afrika ukafanye nini? Umishonari. Umishonari sio miezi miwili, ni miaka. Sasa anza kushangaa, wewe Mungu ndoa itakuweje? Ndoa ndio nini? Nenda. Ndio maana mapenzi ya Mungu inabidi uyajue kabla hujafanya maamuzi, kwa sababu yaweza kukuhamisha kabisa yakakutoa kwenye life. Sawa? Anyway, hii karama inafunua nini? Mapenzi ya Mungu. Sasa mapenzi ya Mungu sio hayo makubwa makubwa tu, hata madogo madogo inafunua. Mapenzi ya Mungu anaweza kataki hata uolewe na fulani wala umuoe fulani. Sawa? Mapenzi ya Mungu anaweza kataki ufanye biashara fulani. Anaweza kawa hataki uishi sehemu fulani. Anaweza, yani hayo ni nini? Mapenzi ya Mungu. Binti mmoja alinipigia simu. Akaniambia alinisikia kule redioni. Mbona siolewi? Nikamwambia unashindana na mapenzi ya Mungu. Hapo ana miaka kama 40, 40. Sawa? Nikamwambia tatizo lako wewe sio pepo aliyekufunga wala sio nini. Ni nini? Ni mapenzi ya Mungu. Kwa sababu katika ulimwengu hata unaona wewe katika mapenzi ya Mungu wewe ni mtoto wa geti kali. Ukisema hivyo unawafahamu wale? Ni wale wa touch not, yani yeah. Sasa Mungu unashindana naye kwa sababu unajaribu kutaka wanaume unaowataka wewe. Sawa? Sasa unapokuwa unawataka unaowataka wewe, unawafukuza wale ambao yeye anawaleta. Na kwa sababu wewe ni amekuweka hivi ukaribu, unabaki hivyo hivyo, hata ruhusu uolewe na mtu mwingine ambaye yeye hamtaki. Kwa hiyo kama unataka uolewe haraka, kuanzia leo acha kuchagua chagua. Kaa kimya. Sasa hayo ndio mapenzi ya Mungu kwake. Sasa Mungu haendi hivyo na kila mtu. Wengine Mungu anawaruhusu wachague, ila anawaonya kwamba huyo uliyechagua mwanangu achana naye, mchoyo, chagua mwingine. Sawa? Ila wengine Mungu hawapi nafasi ya kufanyaje? Ya kuchagua. Umeona? Kwa hayo yanaitwa mapenzi ya Mungu. Hiyo ni karama inayofunua mapenzi ya Mungu tu. Ni yapi? Wow, yapo katika upana sana. Sawa? Yapo katika upana sana, lakini inafunua tu tititi. Mapenzi ya Mungu juu ya huyu mtu ni haya. Basi, nimemaliza. Kazi kwako, utayafuata au utayafuata. Sawa? Wow. Baada hapo kuna neno la maarifa. Neno la maarifa inafunua sehemu ya taarifa iliyopo au iliyopita. Sawa? Sehemu ya taarifa haiwezi kufunua kila kitu. Ila inaweza kufunua tu sehemu ya taarifa kwamba una binti yako anaitwa Sayuni. Ukasema naam. Ile ni karama ya nini? Neno la hekima. Imefunua sehemu ya taarifa iliyopo au iliyopita. Ikija kwenye ijayo, huo sasa ushakuwa unabii. Sawa? Ni iliyopo au iliyopita. Kwa hiyo inakwambia kabisa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Sawa? Hiyo ni nini? Ni karama ya neno la maarifa, imefunua taarifa iliyopo. Nilikuwa siku moja mlimani pale, kijana mmoja mdogo tu. Basi niko pale nimetulia zangu. Wakaniuliza, "Ha, wewe ni nani?" Nikamwambia mimi naitwa Mchungaji Great. Akasema hamna, wewe ni nabii. Umeona? Sasa hiyo ni karama gani? Neno la maarifa. Imefunua kitu kilichopo ambacho mimi nilikuwa najaribu kukifanyaje? Kificha huku chini, kwa sababu ukisema mimi nabii watu wanaanza, na mimi nikabilia, nikaona tusisumbuane huko mlimani, mimi nimekuja kuomba huko. Umeona? Kwa sasa nikaficha, jamaa akasema hakuna. Wewe sio. Na si kama ananifahamu, hajai niona. Kaniambia wewe ni nabii na Mungu anakutumia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Bisha. Wow, uko sawa. Uko sawa. Haleluya. So naye inafunua kwa sababu kuna kuwaga na vitu fulani ambavyo vinakuwa ni vinasumbua, ni siri za wanadamu zimefichwa. Kwa Roho Mtakatifu ghafla anafanyaje? Anafunua. Kuna siku moja nilikuwa namwombea binti moja. Namwombea. Ghafla Roho wa Bwana akaniambia huyo anaitwa Linda. Na hilo jina la Linda alipewa na bibi.
Na huyo bibi ni mchawi, alikuwa anamrithisha mizimu ya nyoka. Simeona? Wow. Sasa hiyo ilihitaji karama gani hapo? Neno la maarifa ndio lilifunua kwamba Linda. Linda. Linda ni nini? Maana yake ni nyoka kwa Kijerumani. Hizo ni taarifa zilizopo, sio kama mimi nimezianzisha. Zilizopo. Linda kweli, kuangalia kwa Google, wakuta kweli Linda ni neno la Kijerumani lina maana nyoka. Umeona? Ni kitu kilichopo lakini kimefunuliwa na nani? Na Roho wa Bwana, ili tuweze kumsaidia huyu binti ambaye kila siku tunamwombea afunguliwe. Kumbe anatakiwa abadilishe jina, kwa sababu hilo jina ni la kimashetani. Simenielewa? Hiyo inaitwa neno la maarifa. Kwa ninachokitaka sana leo nitaka tuongelee neno la kupambanua roho, na muda umeisha. Haya, waliwatajie tu. Kupambanua roho sasa kwenyewe ni kuiona roho. Kuiona nini? Roho iliyo nyuma ya tukio. Kuna magonjwa mengine ni magonjwa, kuna mengine sio magonjwa, ila ni roho iko pale imekaa kama magonjwa. Sawa? Kuna wengine wanaumwa ukimwi kabisa ni ukimwi, ila wengine sio ukimwi. Hayo niliyaona live nilikuwa Arusha. Tulikuwa tumeenda kijijini fulani kufanya huduma. Sasa rafiki yangu akawa anaombea mstari huu na mimi naombea mstari huu. Basi akaja dada mmoja hivi. Alipokuja yule dada, sasa mtumishi yule akaja akasema, hivi na wewe si utuambie ukweli tu kwamba nini kinakusumbua? Yule dada akamwambia mimi nimeathirika. Umeona? Yuko mstari wangu. Ila yule akamuuliza kwa sababu yule ni huduma yake, yani anaendaga huko kuwahudumia. Basi ameshaniambia ana nini? Ana ukimwi. Ghafla Roho wa Bwana akanichukua. Nikaangalia katika ile damu, niliona mapepo wanatembea. Ila wale mapepo wanaitwa nini? Ukimwi. Ila sio ukimwi huu unaojua wewe. Ni mapepo. Sasa nyie mapepo mbona mnajiita ukimwi nyie? Mnamtesa huyu dada, hana ukimwi wala nini? Ni nyinyi. Basi alianza kucheka, yalicheka. Nikasema ah, mnacheka. Mtaelewa. Umejuaje? Umejuaje? Umejuaje ndio nini? Simona? Sasa pale tumeiona roho iliyo nyuma ya tukio. Tukio gani? Kuumwa ukimwi. Kumbe sio ukimwi, ni roho iko nyuma ya nini? Ya lile tukio la kuumwa ukimwi. Kwa kupambanua roho ni kuiona roho iliyo nyuma ya kitu. Sawa? Mambo mengine yanayoendelea hapa duniani sio pure kama unavyofikiri. Wengine hawaolewi, sio kwamba hawaolewi. Kuna roho ziko mbele yao. Dada mmoja alikuwa haolewi. Anafika pale kanisani. Kanisani pale huwa naanza maombezi kwanza. Sasa naanza maombezi ndo nafuata neno. Naanza maombezi ti, nikaona mwanaume amekaa mbele yake. Afu yeye amekaa nyuma. Manake nini? Watu wanapomwangalia yule dada wanahisi dada yule ni nani? Ni mwanaume. Paka wanja, paka wanja, hata wakusema jambo hawapo. Sababu watu hawazioni hizo wanja, wanaona ndevu tu za mwanaume kabisa. Umeona? Nikayapiga yale mapepo. Yalipotoka, juzi anipa ushuhuda anasema of course watu wanakuja, ila sasa anachagua sasa yupi ni yupi. Umenielewa? Kwa hii inaitwa kupambanua roho. Yaani tukio la huyu kutokuolewa linasababishwa na roho gani nyuma? Anaweza kuwa ni roho wa Mungu, anaweza kuwa ni mapepo. Na panaweza pasiwe na roho yoyote. Kumbe ni ujinga wake tu, dada aogi, afanyaje? Sasa naye atamuoa mke mchafu. Lakini kupambanua roho tunaenda kuangalia, je, hamna kitu kweli au kuna kitu nyuma? Umeelewa? Na hicho kitu ni roho wa Mungu. Kwa mfano yule dada alikuwa aolewe, nimemwambia hapa, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Alikuwa anashindana naye. Kwa hiyo yule alikuwa anashindana na mapepo, alikuwa anashindana na roho wa nani? Wa Mungu. So kupambanua roho sasa tunaenda nyuma ya lile tukio kwamba nani ndio chanzo cha tatizo. Na sio tu tatizo, msikalili tu kwamba mambo mabaya, sometimes hata mambo mazuri pia. Tunaweza tukaenda nyuma yake tukajua kwamba huyu anaimba vizuri, ana roho wa Mungu. Au pamoja na kwamba anaimba vizuri, hamna kitu. Umeelewa? Hiyo ni kupambanua roho, ni kuenda kuitafuta ile roho iliyo nyuma ya tukio. Ni roho gani iko nyuma ya tukio? Anyway, kwa Roho Mtakatifu sasa, hizo ni staili zake za kutenda kazi.
Haleluya. Ametoa hizo karama 9 kwa ujumla wake ili aweze kufunua, kusema na kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapozisema sasa karama kama hizi ni rahisi zikaanza kutokea kwenye maisha yako na zikaanza kufanya kazi. Obo shakizani. Hebu simama mahali ulipo, nataka tufanye maombi hapo.